Odessa Electrical Installation. Together we can.
Okay, Odessa Electrical Technology, together we can. Karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Technology. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kufuatilia chaneli hii, basi nikukumbushe usisahau kusubscribe, lakini pia kuweka hiyo notification alarm. Lakini barabara tupo na wadhamini wetu, si wengine ni Lifetime Store, ni wauzaji na wasambazaji na wasafirishaji wa bidhaa mbalimbali za aina zote kutoka nje ya nchi kuja Tanzania. Product za majumbani, vifaa vya majumbani, vifaa vya umeme. Kupitia peji yao ya Instagram wanapatikana kwa jina moja tu la Lifetime Store. Kwa hiyo tembelea katika peji hiyo kuangalia ni product gani imekuvutia, basi unaweza kuwasiliana nao na wao watakufikia mpaka mlangoni kwako. Ni uhakika, epuka matapeli mjini ukiwa na Lifetime Store. Ndio wadhamini wetu wa Odessa Electrical Technology. Welcome again another day. So today twende tukaangalie direct online starter. So direct online starter ni njia mojawapo ya kwa ajili ya kuiwasha mota, na tunashauriwa kutumia mfumo huu kwenye mota zote chini ya power ya 5 kW, kwa sababu kadri power ya mota inapokuwa kubwa ndiyo starting current inakuwa kubwa. So njia hii inafaa kwenye power za mota zenye power mota zote zenye power ndogo. So hii ni control na power circuit, ambapo upande huu kuna power circuit. Power circuit hizi ni phase 3 phase, phase 1, phase 2, phase 3, ambapo ndiyo power yetu, ambapo hii ndiyo circuit breaker main RCCB. Power ndio itapoanzia hapo, ikitoka hapo itaenda kwenye contactor, terminal za input, zikitoka hapo zitaenda kwenye overload, zikitoka hapo zitaenda kwenye mota moja kwa moja upande wa U1 na VW1. So hii ndio power circuit. Hizi ni indicator lamp kwa ajili kuonyesha power iko on, kwa maana ukiwasha itaonyesha muda huu power iko on. So huu ndio upande wa control. Control maana yake ni circuit ambayo inasaidia hii main, hii power circuit kujifunga. Kwa maana hiyo hii main contactor itajifunga kupitia hii control circuit, ambapo kwenye control circuit tunaanza kwenye MCB single pole ambayo power itapakoingilia. Itaingia kwenye overload relay, itaingia kwenye 95, 96, itaingia kwenye stop push button, itaingia kwenye start push button, itaingia kwenye contactor kwenye upande wa normal open na normal close mpaka kwenye line ya stop na trip indicator. Hizi ni indicator lamp zitaonyesha mota ina run, ipo kwenye run, ipo kwenye stop, ipo kwenye trip. So hii ni coil yetu, hii ni neutral imeingia. So tukianza kwenye, tukiwasha power, kwa maana hiyo indicator zetu zitawaka kuashiria kwamba hapo kuna power. So tunafunga circuit breaker main, afu unakuja kwenye control unafunga MCB yako hapo. Ukishafunga stop indicator itakuonyesha kwamba wakati huo mota imestop, na ukiangalia mota haijashuka. Na ukiangalia start push button, unaibonyeza start push button, kwa coil itakuwa imejize, contactor inajifunga, power inaingia kwenye mota na mota inaanza kuzunguka. So huu mshale unaonyesha hapa ni mota inazunguka, kwa maana hiyo ipo inazunguka clockwise, na line indicator itakuwa inawaka wakati Wakati huo line indicator itaashiria kwamba mota inazunguka. Wakati ule ule kwenye contactor line patabadilishana. Palipokuwa kwenye normal open patakuwa normal close, na palipokuwa na normal close patakuwa normal open. So hii ni run. Ukistop hapo, ukibonyeza stop push button, mota itasimama na stop indicator itawaka na mota itasimama. So hivi ndiyo operation ya Delta Online inapofanya kazi. So ukitaka kubonyeza start, mota itawaka, na ukibonyeza stop, mota itasimama. So ikisimama mota na mshale ule mwekundu utaondoka. So ikitokea imetrip, kwa mfano ipo kwenye run, so umeibebesha mzigo, yani overload kubwa, uta trip. Ukisha trip, indicator ya trip itawaka kuashiria kwamba wakati huo mota imetrip, ndio itaenda kuangaliwa sasa shida iko wapi. So hii ndo namna ya operation ya direct online starter inavyofanya kazi. Okay, welcome again for more education. So usikose, kuna part B tutaenda kuangalia start delta inavyofanya kazi. So welcome again for more education. So lakini kuna zile tutorial ambazo naziuza kwa gharama nafuu sana. Kama unahitaji kununua tutorial, zimechanganuliwa jinsi ya ufungaji wa vifaa mbalimbali, jinsi ya kufanya wiring mbalimbali kama hizo hapo. Hizo ni tutorial ambazo mnaziona kwenye video na iko like document. Kwa hiyo inakuwa ni ipo katika document file na unalipia na ni gharama nafuu naziuza hizi tutorials. Kwa hiyo zitaweza kukupa mwongozo kama unahitaji kuwa fundi bora na kuwa na makini na uhakika wa kazi yako pindi unapokuwa uko site unafanya kazi. Kwa hiyo kupitia miongozo wa hizi tutorial videos ambazo zinakuwa kwenye package ya document file. Kwa hiyo ukinunua basi zitakupa mwongozo mzuri kujifunza mambo mbalimbali na ufungaji wa vifaa mbalimbali vya umeme kupitia tutorial hizi. Naziuza kwa gharama nafuu mno sana, popote pale zinakufikia, na ni kwa njia ya document ambayo ni zipo full package kwa kila tutorial zimeelezewa na bei zake. Kwa hiyo unazipataje? Basi unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari hiyo hapo chini kwenye video hii. Ni Odessa Electrical Technology na mimi ni Odessa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kudrop comment yako kama una swali lolote. Basi wakati wote 24 hours niko hewani, basi unaweza kuuliza swali lolote na nikakujibu. Lakini pia kama unahitaji kuagiza vifaa vya umeme, labda wewe ni unauza vifaa vya umeme, labda unahitaji mzigo wa vifaa vya umeme, mzigo mkubwa, basi unaweza kuwasiliana nami na mimi nitakudirect kutoka Lifetime Store. Wana kila aina ya bidhaa na product za umeme. Kwa hiyo vifaa vyote vya umeme, decoration, taa, vifaa vyote unavyovijua vya umeme vinapatikana ndani ya Lifetime Store. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari hiyo hapo chini kwenye video. Bila kusahau wanauza pia backup system ipo. Kwa hiyo wana unyama mwingi sana, kwa hiyo siwezi kuelezea vyote kwa sababu wana kila aina ya product ambazo unazijua na nyingine ambazo huzijui utaziona ndani ya Lifetime Store. Tembelea katika page yao ya Instagram, Lifetime Store. Okay.
Odessa Electrical Installation. Together we can.